Nataka nifanye summary kidogo, fanya summary afu nikamalizie kule mwisho. Kule mwisho ni sehemu ambayo wala haina vitu vingi sana. Nishamaliza vitu vyote siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu na siku ya nne. Kwa hiyo natamani tutoke hapo ili twende hatua inayofuata. Nataka niweke summary kidogo, kama unaweza kuichukua hiyo basi inaweza kuwa njema kwako, ili somo lako uliunganishe sasa, ili ujue hiyo maana ile ambayo Mungu alikuwa anataka tuifahamu. Misingi saba ya kibiblia inayoonyesha kwa nini fedha yako izidishwe. Kwanza tumesema kusudi la somo hili ni kumsaidia mtu kwa kumpa maarifa ili kwamba ainuke kutokea pale alipo. Tulijifunza tukaangalia kwenye Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu ile sura ya 8 mstari wa 7 anasema japokuwa mwanzo wako ulikuwa mdogo, lakini mwisho wako utakuwa mkuu. Maana yake hili somo au hii topic inamlenga mtu kumnyanyua kutoka kwenye kiwango fulani kwenda kwenye kiwango kingine. Ndio lengo la hili somo. Lengo la somo ni kukupa ufahamu, ni kukupa maarifa. Hayo maarifa utakapoyatumia yatakusaidia kwenda mahali. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ambavyo jinsi tulianza tukasema mwenye haki au wenye haki huwa wanawezeshwa kwa maarifa tu, wala sio kitu kingine. Wenye haki huwa wanawezeshwa kwa maarifa. Na liko neno la Mungu ambalo linapoachiliwa kwenye maisha ya mtu linamsaidia. Tulisoma kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume ile sura ya 20 mstari wa 32. Anasema ninaweka katika mikono ya Bwana, katika mikono ya Mungu, katika mikono ya Mungu, kwa neno la neema yake lenye kuweza kujenga na kumpa mtu urithi. Bwana Yesu asifiwe. Hilo neno la Bwana linaweza likamjenga mtu alafu likampa urithi. Mungu anapotaka kukupa urithi anakujenga kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kuvipokea hivyo vitu ambavyo Mungu anavileta kwako. Usipojengeka au usipojengwa huwezi kuvipokea hivyo vitu. Ndiyo maana ili ujenge nyumba na nyumba yako isimame, lazima ujenge msingi. Huu msingi unabeba mzigo uliokuja juu yake. Kwa hiyo Mungu anapotaka kutubariki huwa mara nyingi anatupa maarifa, ufahamu, ili kupitia huo ufahamu sasa tuweze kustahimili, tuweze kubeba zile baraka za kimungu anazotaka kuzileta kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukaangalia kwamba Mungu anachokifanya anakuletea neno. Mungu anachokifanya anakuletea neno ili kujengea uwezo wa kustahimili baraka zinazokuja kwako. Maanake Mungu anapoleta baraka kwako, maana yake haleti kwa bahati mbaya. Kwa hiyo anakujengea uwezo ili uweze kustahimili anapozileta baraka zake kwako. Bwana Yesu asifiwe. Namba moja, ili uweze kustahimili, ili uweze kustahimili. Maana yake anakujenga ili uweze kustahimili, uwe stable, uweze kustahimili kwamba Mungu anapoleta kitu unaweza kustahimili. Nikasema hivi, kwa mfano leo hii kama hujaandaliwa ukapewa milioni 100 sasa hivi unaweza kuchachawa, yaani unaweza kuchanganyikiwa kabisa. Lakini mtu ambaye ameshajengwa, inapokuja hiyo hela wala hata imshtui, wala hata haimnyimi usingizi. Kwa nini haimnyimi usingizi? Kwa sababu alishaandaliwa tayari. Lakini kama hajaandaliwa huyu mtu anaweza asitulie, mara anaweza kuwa anaingiza mkono mfukoni, anaenda kuichungulia kwenye begi mahali alipoiweka hivi imo, anaichungulia imo, anakata. Kwa hiyo mwisho wa siku anaweza akajikuta anaibiwa. Kwa nini? Kwa sababu hana uwezo wa kustahimili, kuibeba ile baraka ambayo Mungu ameileta kwake. Ndio maana Mungu sasa anaweza kukufundisha. Lakini pia cha pili, uwe na kifua cha kuzibeba, uwe na kifua, kifua. Waswahili wanasema kaba, uwe na kaba. Yaani maana yake Mungu anapoleta kitu kwako, maana yake usiwe mwepesi kumwambia kila mtu. Maana yake uwe na kifua, uwe na kifua cha kubeba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamejiharibu maisha yao kwa sababu walipata kitu alafu akaropoka, alafu baadaye maisha yao yakaharibika. Lakini jambo la tatu, uwe na uwezo wa ndani wa kubeba. Uwe na uwezo wa ndani wa kubeba. Nafanya summary tu.
Na kama ukiweza kuyachukua, yaweza kuyachukua yakakusaidia. Lakini pia tukaangalia mafanikio ya kiufalme yana namna kama kuu tatu au yana mambo makubwa matatu. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio ya kiufalme yana mambo makuu matatu. Tukasema jambo la kwanza, hayaweki msisitizo kwenye maongezeko au kuzidishwa kwa fedha. Jambo la kwanza, hayaweki msisitizo kwenye maongezeko au kuzidishwa kwa fedha. Kwa hiyo mafanikio ya Mungu yanapokuja, yenyewe hayaweki msisitizo kwenye fedha au kwenye maongezeko ya kifedha. Yenyewe hayaweki hivyo. Yenyewe yanaweka msisitizo kwenye ufalme wa Mungu. Mathayo ile sura ya 6 mstari wa 33 anasema hivi, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine mtazidishiwa. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine mtazidishiwa. Kwa hiyo kumbe mafanikio ya kimungu yana tabia au yana jambo mojawapo kwamba hayaweki msisitizo sana kwenye maongezeko au kuzidishwa kwa fedha. Yenyewe inaweka msisitizo kwanza kutafuta ufalme wa Mungu, kuwa na haki ya Mungu kwanza. Unapoipata haki ya Mungu na ufalme wa Mungu, maana yake mali itakapokuja utaitumia kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hautaitumia kwa njia nyingine tofauti. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anapokuletea hakuletei kwa bahati mbaya, anakuletea ili ujenge kingdom yake, ili kwamba uweze kurahisisha kufanya mambo yake yaende kwa kasi. Kwa hiyo sasa kama unakuwa hujajua hayo, maana yake inakuwa ni hasara. Lakini jambo la pili tukasema yanaweka msisitizo kwenye kusudi. Mafanikio ya kiufalme yanaweka msisitizo kwenye kusudi zaidi, kwenye kusudi. Maana yake nini? Mungu hawezi kufanya jambo nje ya kusudi lake. Hawezi kufanya jambo lolote nje ya kusudi lake. Kwa hiyo mafanikio ya kiufalme yanaweka msisitizo kwenye kusudi haswa. Kusudi la Mungu ni nini? Nia ya Mungu ni nini? Agenda ya Mungu ni nini? Naamua kujiposition hapo. Unapojiposition hapo, maana yake unakuwa mdau pamoja na Mungu kwa ajili ya kuweza kutimiza lile kusudi lake. Lakini jambo la tatu nasema hivi, mafanikio ya kiufalme, jambo la tatu, nia. Nia yako ni nini? Kwa nini uwe na fedha? Nia yako ni nini? Nia yako maana yake njia zako, lengo lako, makusudio yako ni nini? Ili uwe na fedha, ili ufanikiwe, ili upate kazi, ili uwe na upako, ili uwe na watu wengi. Nia yako ni nini? Nini ambacho ni nia yako? Bwana Yesu asifiwe. Tukasema kwamba njia za mtu zikimpendeza Bwana, Bwana anamfanikisha mtu. Kama njia zako zitampendeza Bwana, Bwana anakufanikisha. Unakuwa kwenye laini ya wanaofanikishwa na Bwana, unakuwa kwenye mstari ya wanaofanikishwa na Bwana. Sikiliza, Mungu hafanikishi mtu yeyote. Ni wale waliokaa kwenye paredi yake, waliokaa kwenye mstari wake, waliokaa kwenye njia yake, kwa sababu njia zetu sio kama njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwa haji kwenye njia zetu, sisi ndio tunaenda kwenye njia zake. Kwa hiyo kwenye hiyo njia yake aliyoitengeneza, ametengeneza pipe, ametengeneza line ambayo anaweza kuwamiliki na kuwabariki wote walio kwenye huo mpango, wote walio kwenye hiyo line anaweza kuwabariki. Kwa hiyo nia yako, njia zako zikimpendeza yeye, anakufanikisha. Tuliangalia hilo andiko kwenye kitabu cha Mithali ile sura ya 16 mstari wa 7. Anasema njia zako zikimpendeza Bwana, Mungu hukupatanisha na adui zako. Hukupatanisha na adui zako. Maana yake kumbe Mungu anapopendezwa na njia zako, anaruhusu mambo yatokee, anakufanikisha, anakutajirisha, anakupa neema kwenye eneo hilo na kwenye kusudi hilo. Ndio maana unaona kwa mfano Suleiman, njia zake zilimpendeza Bwana, Mungu akampa mali, Mungu akampa heshima. Kwa nini? Kwa sababu njia yake ilikuwa ni njema. Alimuomba Mungu ampe hekima ili ajue namna ya kuingia na namna ya kutoka, namna ya kuongoza watu wake Mungu walio wengi kama mchanga wa baharini. Mungu akasema, yaani hilo jambo Yaani sikuwaza kama ungewaza hivyo. Maanake amepita mule mule kwenye njia ya Bwana, akasema nakupa hekima, nakupa na mali, nakupa na heshima, na hatatokea mfalme ambaye atawahi kuwa na mali kama nilizokupa wewe. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa katika njia ya Mungu. Nia yake ya hekima ni juu ya namna ya kuongoza hawa watu. Nia yake kwa Mungu ni wasaidie watoto yatima. Nia yake kwa Mungu ni nisaidie injili iende kwa kasi. Nia yake kwa Mungu. Kwa lazima uwe na nia, nia yako iwe thabiti. Nia maana yake ni yale unaonuia, baada ya muda utakuwa nani, utakuwaje, utafanya nini? Hizo ndio nia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukisoma Zaburi ile 15 mstari wa kwanza hadi wa tatu utaona maandiko yanaongelea hapo. Naomba nisome ile andiko. Naomba nisome ile andiko. Zaburi ile sura ya 15 na ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. 115 mstari wa kwanza hadi wa 5. Bwana ni nani aliyekaa katika hema yako? Ni nani atakayeishi katika mlima wako mtakatifu? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki. Ni nani atakayekaa katika mlima wa utukufu wa Mungu? Mungu anauliza, ni nani atakayekaa kwenye baraka za Mungu? Nani atakayekaa kwenye ile baraka ya Mungu? Anasema ni mtu aendaye kwa ukamilifu, lakini pia na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake, asiyesingiza kuisingizia kwa ulimi wake, wala kumtenda mwenzake mabaya, wala kumsengenya jirani yake, anayedharau waovu machoni pake, bali huwaheshimu wamchao Bwana, huwaheshimu wamchao Bwana, aliyeapa ingawa kwa hasira yake, hayabadili maneno yake, asiyetoa fedha yake apate kula riba, asiyetoa fedha yake apate kula riba, asiyepokea rushwa amwangamize asiye na hatia. Unaona, asiyepokea, asiyetoa fedha yake apate kula riba, asiyepokea rushwa amwangamize asiye na hatia. Mtu atendaye mambo hayo ataondoshwa milele. Maana kuna mambo unapoyatenda Mungu anakuondoa kwenye pipeline ya baraka. Kuna mambo unapoyafanya Mungu anakuingiza kwenye pipe ya baraka, pipeline ya baraka. Lakini pia utaona kwenye kitabu cha Zaburi, Zaburi ile sura ya 24, Zaburi sura ya 24 na ule mstari wa 3 hadi ule mstari wa 6. Anasema, ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeiweka nafsi yake katika uongo, wala hakuapa kwa hila, atapokea baraka kwa Bwana. Atapokea baraka kwa Bwana. Kwa hiyo kumbe baraka huwa haziendi tu. Anatajwa mtu wa type hizi anaweza kupokea baraka kwa Bwana. Anasema atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wautafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Inueni vichwa vyenu enyi malango ya milele. Kwa hiyo malango ya milele hayawezi kuinua kichwa bila sababu au bila hizi tabia kwa mtu. Ndiyo maana malango hayawezi kuinua vichwa kwetu. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu havijampendeza Mungu bado. Kuyaambia tu hayawezi kutii. Lazima iwepo mamlaka ya kiungu nyuma. Unaposemesha malango yanainuka, wewe unapita. Wengine wakija hawapiti, wewe unapita. Wengine wanapokuja hawaingii, wewe unaingia. Kwa nini? Kwa sababu kuna condition. Kumbe baraka ya kimungu huwa ina condition. Bwana Yesu asifiwe. Hazitokei tu yani. Ingekuwa hivyo basi zingetokea tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata pia kwa shetani kuna condition. Huwa tu sio tu hadi ukienda tu tunapata. Sio hivyo. Kuna masharti lazima uyatimize. Kuna kanuni lazima uziishi ndio unaweza kupata. Usipotimiza vigezo hupati.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kumbe baraka ya Mungu huwa ina condition. Milango au malango yanainuka kukupisha kwa sababu kuna condition. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi yangu malango ya nchi ya kupishe kwa jina la Yesu. Utakapoyaambia enyi malango ya mioyo inueni vichwa vyenu, watainua kwa jina la Yesu. Kwa nini wanainua? Kwa sababu anayezungumza ana condition, ana vitu ambavyo Mungu ameviwekeza ndani yake. Hebu sema amen. Vizuri sana. Kwa hiyo tukaja tukasema, kwa nini Mungu akufanikishe? Kwa nini Mungu akufanikishe? Kwa nini Mungu akufanikishe? Tukasema namba moja, uwe na utoshelevu. Kwa nini Mungu akufanikishe? Namba moja tukasema uwe na utoshelevu. Uwe na utoshelevu. Maanake Mungu analenga watu wake wawe na utoshelevu. Anawabariki, anawafanikisha watu wake wawe na utoshelevu. Tukasema kwamba kuna mambo matatu hapo. Kuna kupungukiwa, kuna kutokuwa nacho na kuna kuishiwa. Hawa watatu, maana yake kupungukiwa, kuishiwa, kutokuwa nacho. Hawa matatu ndiyo maadui wakuu wa Mungu. Mungu adui yake wa kwanza ni kupungukiwa. Mungu hataki upungukiwe. Mungu hataki uwe huna. Mungu hataki ukose, yaani upungukiwe na kitu. Hataki vitu vya namna hiyo, wala hataki kuishiwa. Mambo ya kuishiwa kwa Mungu hayapo. Ndio maana utaona kwenye kitabu cha Zaburi ile sura ya 22 mstari wa kwanza. Zaburi sura ya 22, sura ya 23, sorry. Sura ya 23 mstari wa kwanza. Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hebu sema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unaona, kumbe anapokuwa mchungaji wako huwezi kupungukiwa na kitu. Kama sio mchungaji wako, maana haupo kwenye listi. Haupo kwenye listi ya wasiotakiwa kupungukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maanake lazima umfanye kuwa master, lazima umfanye kuwa Bwana. Ndio maana tuliangalia kwa habari, kila aliyemwamini Yesu alimfanya Bwana mwenyewe kwa kinywa chake kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Maana yake master, maana yake uko juu ya vyote. Maana kama ni Bwana wako sasa, maana yake lazima umheshimu. Lazima umfanye kuwa wa kwanza, lazima umtii. Na wale wanaomtii sasa, Biblia inasema hawatapungukiwa na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hawatapungukiwa na kitu. Unapomtii, unapomheshimu, unapomfanya kuwa mchungaji wako, hauwezi kupungukiwa na kitu kwa jina la Yesu. Mfanye kuwa mchungaji wako, aichunge familia yako, achunge biashara yako, achunge kazini kwako, achunge kampuni yako. Akiwa mchungaji yeye hautapungukiwa na kitu. Hebu sema amen. Sema sitapungukiwa na kitu. Sema tena sitapungukiwa na kitu. Zaburi 34, Zaburi 34 mstari wa 10. Zaburi 34 mstari wa 10. Zaburi 34 mstari wa 10. Wanasimba hutindikiwa na kuona njaa, bali wamtafutao Bwana hawatapungukiwa kitu chochote kilicho chema. Nini? Wanaomtumaini Bwana, wanaomtafuta Bwana, wao hawatapungukiwa. Hawatapungukiwa. Biblia inasema hawatapungukiwa kitu chochote kilicho chema. Vibaya vitapungua, lakini kilicho chema hakiwezi kupungua. Wale wanaomtumaini Bwana, wanaomkimbilia Bwana, anasema wanasimba hutindikiwa na kuona njaa. Maana yake wanasimba, maana yake adui zako wao wanatindikiwa na kuona njaa, lakini wao wamtafutao Bwana hawatapungukiwa na kitu chema. Maana yake hawatapungukiwa kabisa kwenye maisha yao. Ni maombi yangu roho ya kutokupungukiwa ikufuate kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sema sitapungukiwa kitu chochote chema kwa damu ya Yesu. Sema sitapungukiwa kitu chochote chema kwa damu ya Yesu. Lakini utaona pia kwenye Wafilipi sura ya 4 mstari wa 19. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 19. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 19. Kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 19. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 19 anasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Anasema na Mungu wangu atawajazeni Unaona, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji. Nini unachokihitaji? Anasema Mtume Paulo, Mungu wangu atawajazeni. Huyu ni Mtume Paulo, alikuwa anahubiri, anahubiri, anafundisha, akamwambia Mungu ninayemtumikia atawajazeni, atawajazeni na chochote mnachokihitaji. Mnahitaji nini? Mungu wangu atawajazeni, lakini ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya mpango wa Kristo Yesu, ndani ya utaratibu wa Kristo Yesu. Maanake walio kwenye pipeline, maanake nini? Chochote watakachokihitaji watapewa sawa sawa na utajiri wake Mungu. Hebu sema amen. Sema na Mungu wangu atanijaza kila ninachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Sema katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Mungu akujaze na kila unachokihitaji kwa jina la Yesu. Kama una mahitaji yoyote, yeye akujaze kwa jina la Yesu. Iwe ni mahitaji ya kifedha, akupe fedha kwa jina la Yesu. Iwe ni mahitaji ya afya, akupe afya kwa jina la Yesu. Iwe ni mahitaji ya kupata scholarship, Bwana akupe kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hebu sema amen. Timotheo wa kwanza sura ya 6. Timotheo wa kwanza sura ya 6 na ule mstari wa 17. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17. Anasema walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune, wala wasiutumaini utajiri wao, wasiutumaini utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupae vitu vyote kwa wingi, ili tuvitumie kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, hii ilikuwa ni onyo kwa matajiri wa duniani, matajiri wa dunia, kwamba wasijivune kwa sababu ya utajiri wao, wasijisifu, wasijigambe kwa sababu ya utajiri wao. Maana yake siku Mungu akikubariki usije ukajivuna kwa sababu ya utajiri wako, kwa sababu ukumbuke kwamba Mungu ndiye atupae vitu vyote, ili tuvitumie kwa ajili ya utukufu wa Mungu, tuvitumie kwa ajili ya heshima ya Mungu. Maandiko anasema nilitaka kusoma mstari, walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune, wala wasitumainie utajiri wao, wasitumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu. Hebu sema namtumaini Mungu. Sema namtumaini Mungu aliwapaye watu utajiri. Maana yake tumaini lako wewe sasa, kuanzia sasa, anza kuliweka kwa Bwana, kwa sababu yeye ndiye anayewapa watu utajiri, ndiye anawapa watu upako, ndiye anawapa watu heshima. Alimpa Sulemani utajiri, alimpa Sulemani hekima, alimpa Sulemani heshima, na wewe atakupa kwa jina la Yesu. Maana yake weka tumaini lako kwake. Sema nimeweka tumaini langu kwako, ewe Mungu uwapae watu vitu vyote, uwapae watu utajiri, uwapae watu vitu vyema kwa wingi, ili wavitumie kwa furaha. Hebu sema kwa furaha. Ukiona una vitu na uvitumie kwa furaha, kuna tatizo. Unaelewa eh? Ukiona unavitumia vitu mpaka unajificha ficha, kuna shida. Unatumia, huna raha, ulio kuna tatizo. Maana yake nini? Umevifanya vikwaze kucontrol. Vianze kucontrol. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uanze kuwa na jicho la kitofauti kwa habari ya maisha yako. Lakini jambo la pili, kwa nini Mungu akufanikisha? Tukasema ili kurudisha utukufu kwa Mungu. Ili kurudisha utukufu kwa Mungu, kwamba Mungu anakufanikisha ili umtukuze yeye na sio wewe ujitukuze. Ili umtukuze yeye. Tukasoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 8 ya kwamba Baba yangu hutukuzwa sana, hutukuzwa kwa vile mzaavyo sana. Maana yake kumbe kufanikiwa kwetu kunafanya Mungu anatukuzwa. Tukasema neno kutukuzwa maana yake ni heshima, maana yake ni kumsifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima kwenye maisha yako basi hilo jambo liweze kuwepo, na maana yake umtukuze Mungu. Lakini jambo la tatu, kwa nini Mungu akufanikishe? Ni ili kuenea na kukua na kuthibitika kwa ufalme wa Mungu na agano na agenda za ufalme wake.
Maanake Mungu anapotufanikisha kwa fedha, kwa vitu vyovyote, iwe ni mtu, iwe ni taasisi, anataka agenda zake ziende kwa kasi. Anataka agenda zake zifaulu, zifanikiwe. Maanake ziende mahali ambapo zinatakiwa ziende. Lakini jambo la nne tuliangalia jana, kwa nini Mungu akufanikishe? Ili uwe majibu kwa wanadamu, ili uwe jawabu kwa wanadamu, uwe jibu kwa watu wengine. Maana yake nini? Maana yake Mungu anapokufanikisha anataka uwe jibu kwa watu wengine. Tukasoma kwenye kitabu cha Yakobo ile sura ya 2 mstari wa 8, akasema na hii ndiyo amri, hii ndiyo amri ya ufalme, ndiyo amri ya ufalme iliyoandikwa kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Tukasema kwamba ili uweze kurithi, kumbuka neno la Mungu linapokuja linakuja kutujenga. Kwanza tunawekwa, neno la Mungu linapokuja kwetu linatutengenezea mazingira, linatuweka chini ya uratibu na utawala wa neema ya Mungu. Maanake tunakaa chini ya uangalizi wa kiungu, tunakaa chini ya upako wa Roho Mtakatifu, tunakaa chini ya uwezesho wa Roho Mtakatifu kumwezesha kila mmoja. Ndiyo maana yeyote anayeingia kwa Yesu, bila kujalisha ameingiaje, ukiingia ni mgonjwa, hautatoka ukiwa mgonjwa. Ukiingia ni maskini, hauwezi kutoka ukiwa maskini. Ukiingia umechoka, huwezi kutoka umechoka, kwa sababu tuna evidence. Kila aliyemfuata Yesu, kila aliyemfuata Mungu, kila aliyemfuata Bwana, maisha yake yalibadilika. Angalia Daudi mwana wa Yese, alikuwa maskini, alikuwa hana chochote, lakini alipomwandama Bwana maisha yake yakabadilika. Tunaona cha kwanza akapata heshima. Heshima hii ambayo alikuwa hapewi na ndugu zake akapewa baada ya kupakwa mafuta na Bwana. Lakini haishii hapo, tunaona akaheshimiwa na taifa zima la Israeli. Maana yake akapewa na ufalme, akawa na mtawala, na Mungu akamfanikisha. Kwa nini? Kwa sababu alimwendea Mungu. Lakini pia utaona kuna watu ambao nao pia walimwendea Daudi mwana wa Yese kwenye pango la Abrahamu. Walikuwa na madeni, walikuwa na uchungu mioyoni mwao, walikuwa na dhiki. Biblia inasema wakamfanya Daudi kuwa jemedari wao. Alafu baada ya muda mchache wale walio dhaifu, walio maskini, walio hawawezi wakawa mashujaa. Maana yake nini? Mungu anaweza kutengeneza ukawa kitu kingine kwa jina la Yesu. Ni maombi yangu utengenezeke kwa jina la Yesu. Hebu sema nitengenezeke kwa jina la Yesu. Haleluya. Maana yake usikubali kuwa yule yule, usikubali kukaa pale pale. Uwe na fikra, uwe na mtazamo wa kuinuka hatua moja kwenda hatua nyingine. Maana yake nini? Mungu ni Mungu wa viwango, Mungu ni Mungu wa hatua, Mungu ni Mungu wa utukufu hata utukufu wa jina la Yesu. Neema hiyo ije kwako na ikusaidie kutoka pale ulipo na ufike viwango vya kiungu kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema kwa jina la Yesu, leo niende katika kiwango kingine kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu anakubadilisha, anakutengeneza, unakuwa vile ambavyo Mungu anataka uwe. Hebu sema amen. Jambo la tano ambalo tunaendelea leo, nimekuambia leo tutakuwa na vitu vichache, alafu tupate muda wa kuomba. Leo nafunga ukurasa huu kabisa. Kwa hiyo huku tunakoelekea ni kushuka tu mteremko. Sina maelezo mengi sana, nishayazungumza yote. Ni juu yako kuyanoti na kuweza kuyafanyia kazi wewe mwenyewe binafsi. Kama unataka kisikae tu kwenye daftari, kitoe kwenye daftari, kiweke ndani ya moyo wako, na kisikae ndani ya moyo wako, kitoe ndani ya moyo wako, kiishi. Alafu kiishi kitaanza kukupa matunda, kitakupa mazao, kitakufanya yule mtu Mungu anayemtaka awe. Hebu sema amen. Jambo la tano, kwa nini Mungu anakufanikisha? Namba 5, ili uwe na mguso kwa vizazi. Ili uwe na mguso kwa vizazi. Ili uwe na mguso kwa vizazi. Mungu anakufanikisha ili uwe na mguso kwenye kizazi chako. Mungu anapokufanikisha ni ili uwe na mguso kwenye kizazi chako.
Mungu anapokufanikisha ni ili uwe na mguso kwenye kizazi chako. Kitabu cha Isaya ile sura ya 58 mstari wa 12. Isaya ile sura ya 58 mstari wa 12. Naomba kila mmoja ufungue hapo. Nataka tusome wote kwa pamoja. Isaya ile sura ya 58 mstari wa 12. Isaya ile sura ya 58 mstari wa 12. Naomba useme haya maneno badala yangu. Na watu wako watapajenga mahala palipo ukiwa. Rudia tena, na watu wako watapajenga mahala palipo na ukiwa. Utainua misingi ya vizazi vingi. Utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengenezwa, mwenye kutengeneza mahala palipobomoka. Naomba unipe masikio yako kidogo, nikupe maana ya hili andiko. Biblia inasema utainua misingi ya vizazi vingi, si ndio? Utainua misingi ya vizazi vingi. Ina maana kuna vizazi vimezikwa, kuna vizazi haviwezi kutoka, haviwezi kuinuka, lakini kuna mtu Mungu anamleta kwenye huo uzao au kwenye hicho kizazi. Kuna mtu Mungu anamleta. Huyu mtu anapoletwa na Mungu kwenye hicho kizazi, anakuwa amepewa jambo, amepewa kitu na Mungu cha kufanya, amepewa kazi au amepewa kitu na Mungu cha kufanya. Inawezekana hiki kizazi kimedumaa au kimeshikiliwa mahali na hakiwezi kutoka. Mungu anainua mtu au Mungu analeta mtu kwenye hicho kizazi, lakini lengo la kumleta huyo mtu ni ili ainue hicho kizazi, ni ili ainue hivyo vizazi, avipandishe juu. Kwa mfano, utaona ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi ile sura ya 13 mstari wa 2 hadi ule mstari wa 5. Kitabu cha Waamuzi. Nataka upate picha ambayo itakupa maana halisi ya hilo neno kugusa, mguso wa vizazi, ili uwe mguso wa vizazi vingi. Kitabu cha Waamuzi sura ya 13 ule mstari wa 2 hadi ule mstari wa 5. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake aliitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa u tasa huzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto wa kiume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba, nawe utazaa mtoto mwanaume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyu atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, mnadhiri wa Mungu tangu tumboni. Mstari unaofuata anasema, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mkono wa Filisti. Hebu sema, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mkono wa Filisti. Unaona, huyu mtoto anayeletwa ana purpose, ana kusudi. Kusudi lake ni nini? Kusudi lake ni kuwaokoa, ni kuwaokoa ndugu zake, ni kuokoa taifa lake, ni kuokoa ule uzao ambao umeshikiliwa, kile kizazi ambacho kimekamatwa. Maana yake hakiwezi kutoka pale. Mungu analeta mtu, Mungu analeta mtu. Huyu mtu anayemleta anakuwa ana kusudi. Maana yake atakapoanza kutenda au atakapoanza kufanya yale ambayo Mungu amemtaka afanye, Maana yake kuna watu wataachiliwa, kuna watu watafanikiwa mle ndani. Kuna watu ambao walikuwa wameshikiliwa, wameshindwa kufanya biashara zao, watafanya biashara zao. Kuna watu ambao kwa ndani wameshindwa kumtumikia Mungu, watamtumikia Mungu wao. Kuna watu ambao kwa ndani wameshikiliwa, maisha yao hayana picha kabisa, wala haoni chochote, wataanza kuiona njia, wataanza kuiona nuru na wataanza kumfurahia Bwana. Kwa nini? Kuna mtu aliyekuja kuondoa kongwa la adui shingoni mwao. Maana yake nini? Ni mtu huyu ambaye sasa Mungu amemleta. Kwa hiyo Mungu anapokufanikisha, iwe ni kiutajiri, iwe ni kihuduma, iwe ni Mungu amekupa upako, iwe Mungu amekuinua, amekutenga katikati ya ndugu zako, maanake ni ili uwe mguso kwa vizazi. Hiyo ni namba moja. Maanake unakuwa mguso kwa vizazi, unakuwa mguso kwa vizazi, unakuwa sehemu ya baraka kwa vizazi, unakuwa sehemu ya nuru kwa vizazi, unakuwa sehemu ya mkono wa Mungu kwa vizazi, unakuwa sehemu ya kuwasaidia walioshindwa kwenda kwenye baraka zao, kwenye afya zao, kwenye maisha yao ya utele. Maana yake nini? Walikuwa wanamsubiri mtu. Ndiyo maana kila uliyeko hapa, yamkini wewe unasubiriwa. Kuna watu mahali wanakusubiri, kuna watu mahali wanakusubiri. Mungu anapokufungua na kansa, Mungu anapokufungua na magonjwa na vifungo, maana yake hakufungui ili urilaksi. Anakufungua sasa ili uingie kwenye kile kiatu au uvae kile kiatu ambacho Mungu alikuwa anakusudia ukivae. Hebu sema amen. Mtu katika nchi ya Wagerasi, mtu katika nchi ya Wagerasi, huyu mtu kufungwa kwake sio kwa bahati mbaya. Ndani yake alikuwa na mbegu, alikuwa na mbegu ya kuwa askofu wa Dekapoli, alikuwa na mbegu ya kuanza huduma katika nchi ya Dekapoli. Maana yake nini? Wamemfunga ili kwamba kuna baadhi wanasubiri sauti yake, kuna watu wanasubiri mpenyo, kuna watu, sikiliza, kila unayemuona duniani kuna mtu wake. Ukikutana naye ndio maisha yako yanaishia hapo. Sauli ili awe mfalme alikuwa na mtu wake anaitwa Samueli. Samueli kama angefanywa mazagazaga yote, ina maana Sauli angeishia pale. Daudi ili awe mfalme ana mtu wake. Kila aliyeinuliwa kuna aliyempromote. Kwa hiyo kuna watu ambao duniani wao wanaleta mguso kwenye kizazi. Unaona kwa mfano Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji anatabiriwa tangu kwenye kitabu cha Isaya kwamba ni sauti ya mtu aliye nyikani itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maana yake kuna Bwana anakuja, kuna mfalme anakuja, lakini lazima atangulie mtu ambaye atatengeneza njia, ataandaa mioyo, atawaambia watu, ili anapokuja kazi yake inakuwa rahisi. Maana yake amekuja kuinua ule ufalme, amekuja kuinua. Kwa hiyo kuna watu ambao wao Mungu anawafanikisha. Ndiyo maana Mungu anapokufanikisha kwenye eneo lolote lile, usiwaze ni kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia utaona kwenye kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6. Waamuzi sura ya 6. Waamuzi sura ya 6 ukisoma kuanzia ule mstari wa 11 utaona malaika wa Bwana anamtokea Gideoni. Malaika wa Bwana akaenda katika chini ya mwaloni ulioko katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwebetheli. Na mwanaye Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Midiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nami, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu? Je, si Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamwambia akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Wafilisti. Enenda kwa uwezo wako huu, enenda kwa uwezo wako huu. Uwezo huo ulikuwa umefichwa ndani yake, alikuwa hauoni. Alichokuwa anakiona ni madeni, ni matatizo, ni shida zilizomzunguka, ni hali ya utumwa iliyopo. Kumbe kuna wakati fulani ambao unaweza usione kitu Mungu alichokuweka, kwa sababu kuna vitu vimekuzunguka, kuna watu wamekuzunguka, kuna matatizo yamekuzunguka. Leo ninaamuru kila Ambacho kimekuzunguka kiyeyuke kwa jina la Yesu. Ndio maana dawa au jambo jema, unapoona uelewi, piga waliokuzunguka. Piga bila kuangalia sura. Kuna wengine wamevaa miili, ni watu kabisa, wamekuzunguka, lakini kazi yao kila unalofanya kwa hilo haliwezekani. Kila unalofanya sema hapo huwezi kwenda. Kila ukisema utaweza na wewe, maana yake wamekuzunguka. Wanaweza kuwa wana sauti na wana nguvu, lakini wewe ingia. Maandiko yanasema enenda na uwezo wako huu. Nataka nikwambie kuna uwezo uko ndani yako, nenda nao huo kwa jina la Yesu. Kuna uwezo wa kufanya biashara uko ndani yako, nenda nao huo kwa jina la Yesu. Kuna uwezo wa kufanya biashara ambayo wengine hawajawahi kufanya huko ndani yako, ila umefichwa, umefunikwa, kwa sababu kuna madeni, kuna dhiki, kuna vita, kuna njaa imekuzunguka. Leo ipushi njaa, iambie njaa kaa pembeni, ambie madeni kaa pembeni, siambie dhiki kaa pembeni, waambie waliozunguka kaa pembeni. Wakikaa pembeni utaiona na utaanza kuona mkono wa Bwana kwenye maisha yako. Kwa nini watu hatuendi? Hatuendi kwa sababu tumejawa na hofu. Yale yaliyotuzunguka huwa siku zote ndiyo yanayotutia hofu, na hofu ndiyo adui mkubwa wa kufanikiwa kwa mtu. Woga. Nilikupa mfano juzi, nikasema hivi, watu wa upande wa giza, ili mradi tu ameambiwa kwa kufanya hivi anaweza kufanikiwa, akawa na pesa, akawa na magari, akawa na maisha mazuri, yuko lazi kufanya na haogopi. Akamchukua mama yake kabisa mzazi. Anapomchukua mama yake mzazi, anamfanya kuwa ndodocha. Huku mnasema amekufa na amezikwa, lakini yeye anaye na anajua yuko wapi. Anamweka ndani ya chumba na anatoa amri, chumba hiki kisifunguliwe. Maanake mule ndani huwa kila siku jioni anaenda, anaingia ndani ya kile chumba, anaonana mama yake kabisa. Nyie mna huzuni, yeye hana huzuni. Mama yake yupo na haogopi kufanya hivyo, haogopi, haogopi, na hata hawezi kuona kinyaa. Inawezekana huyu mama kwa sababu amefanya sasa, aroba na macho tu anamfuta, haoni kinyaa, haogopi, utajiri unaingia. Kumbe kila aliyefanikiwa kuna uoga uliondoka. Maana yake nini? Uoga unakwambia utaibika. Uoga unakwambia utakufa maskini. Uoga unakwambia usitoe zaidi hapo, ukitoa hapo utafilisika, ukifanya hivi utakuwa hivi. Huo ndio uoga, uoga wa maisha, uoga wa yajayo, uoga yaliyopo. Maana yake unakuwa na hofu ya kesho, unakuwa na uoga, kesho itakuwaje, itakuwaje, isipokuwa itakuwaje, huwezi kupata. Wenzako huwa wanaingia alafu wanaona result. Maana yake hofu ndiyo kikwazo au uoga ndiyo kikwazo cha mafanikio ya watu. Ndiyo maana hata wananzengo wanaimba wanasema hivi, uoga wako ni sawasawa na umaskini wako. Kwa hiyo kiwango cha umaskini wako kinaenda kiwango na cha uoga wako. Kama una maskini debe mbili, una uoga debe mbili. Kama una umaskini gunia tatu, maana yake una uoga gunia tatu. Mpaka upite hicho. Mwangalie sasa, muone Gideoni, hofu, uoga. Mungu anamwambia hivi, wewe ndiye utakayewaokoa ndugu zako na mikono ya hawa adui zako. Anasema, mbona hili jambo silielewi? Angalia pale chini wakati Mungu anamwambia haya. Mstari ule wa 14, nirudie tena. Mstari wa 13, sorry. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta kutoka Misri? Ikiwa sasa ametutupa, naye ametutia katika mkono wa Midiani. 14. Bwana akamwambia akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mikono ya Wamidiani. Je, si mimi niliyekutuma? 15. Akamwambia, e Bwana, hapa ni Gideoni sasa anamwambia Bwana, akamwambia Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama jamaa zangu ndio walio maskini. Kikwazo cha kwanza.
Anaangalia hali ya maisha yake, inamtisha kusimama kuwa kiongozi kwa ajili ya kuliongoza taifa. Anasema sana sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Mimi ni mdogo tu, hata sina sauti, ni maskini. Kabila letu Manase ni maskini sana, lakini kumbe Mungu anamuinua Gideoni ili awete mguso kwenye kizazi chake. Baada ya hapo, nataka nikwambie, hata alipoondoka Gideoni, Manase walikuwa na heshima kwa sababu alitoka mtu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu alitoka mtu ambaye alileta heshima katika hili taifa.
Amen.
Aliletea heshima hili taifa. Maana yake hilo jambo linakumbukwa kizazi na kizazi, kwamba kuna mtu aliyepita.
Amen.
Maana yake ni nini? Usiishi tu kihasalasala hapa duniani. Mungu anakutaka wewe ulete mguso kwenye kizazi chako mpaka kizazi cha tano.
Amen.
Maana yake waseme habari zako, hata kama haupo wanasema habari zako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia kwa habari ya Habili. Habili alipouawa, Biblia inasema ingawa amekufa, ingawa ananena. Maana yake ananena mpaka leo, dhabihu yake, sadaka yake inaongea mpaka leo, lakini hayupo, aishakufa. Maana yake ameleta mguso katika vizazi, kati ya kizazi na kizazi. Kwa hiyo Mungu anapokufanikisha, maana yake analenga uwe mguso katika vizazi vingi. Maana yake Mungu anapokufanikisha ni ili uwe mguso kwenye kizazi chako na vizazi vyako. Kwa hiyo maana ya kuinua misingi ya vizazi sasa, maana ya kuinua misingi ya vizazi, nikupe hiyo, andika hiyo. Maana ya kuinua misingi ya vizazi vingi ni nini? Lile jambo ulilopewa na Mungu kulifanya litasemwa mpaka uzao wako watano. Lile jambo ulilopewa na Mungu kulifanya litasemwa, litaongelewa hata kizazi cha tano, hata uzao wako wa tano. Maana hilo jambo litaongelewa, litaongelewa hadi uzao wako wa tano. Watakuwa wanaongelea hilo. Maana kile inaposomwa wanakumbuka wewe. Maana lile jambo ulilopewa na Bwana kulifanya, Mungu amekupa kufanya labda kwenye eneo la uchungaji, au amekupa kufanya kwenye eneo la kusaidia wasiojiweza. Angalia kwa mfano Dorcas, Mungu alimpa mzigo kwa ajili ya kuwashonea wajane magauni. Hata amekufa akaongelewa, hayupo anaongelewa mpaka anafufuliwa. Na mpaka leo hii kuna watu ambao unapotaka kufundisha namna ya kuwasaidia watu na mafanikio au mguso unaotokana kuwasaidia watu, lazima mtaje Dorcas. Kwa hiyo Dorcas anatajwa kwa nini? Kuna kitu alifanya. Hauwezi kutajwa kama hakuna kitu umefanya. Lazima kuna kitu umekifanya kwenye uso wa dunia hii, watu watakutaja. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake lile jambo ambalo Mungu amekupa kulifanya litapelekea utajwe, usemwe hata kizazi, hata uzao wako watano wataongea. Maana yake utakuwa umeweka kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo maana ya kuinua vizazi vingi. Ndiyo maana ya kuinua vizazi vingi. Maana ya kuinua vizazi vingi nini? Lile jambo ulilopewa na Mungu kulifanya litasemwa mpaka uzao wako watano. Litasemwa. Watu watalisema, kuna mtu alipita hapa, aliacha alama hapa, kuna mtu aliacha nyayo hapa. Watasema. Kwa nini? Kuna jambo ambalo umelifanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo utaona kwenye Biblia mifano iko mingi tu ambayo mimi siwezi kusema yote. Jambo la sita, kwa nini Mungu akufanikishe? Namba sita, kwa nini Mungu akufanikishe? Mungu analenga urithi, maana yake uwe na urithi. Mungu anakufanikisha ili uwe na urithi. Mungu anakufanikisha ili uwe na urithi. Kwa nini ufanikiwe?
Kwa nini ufanikiwe? Kwa nini Mungu akufanikishe? Maana yake Mungu anaangalia urithi, au na ile mentality ya kuangalia urithi. Kwa nini Mungu anakufanikisha? Ili uwe na urithi. Mithali ile sura ya 13 mstari wa 22. Mithali sura ya 13 mstari wa 22. Mithali sura ya 13 mstari wa 22. Anasema hivi: mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi. Mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi, na mali ya mkosaji huwa akiba kwa wenye haki. Kwa hiyo Mungu anapokufanikisha ni ili uwe na urithi wa kuacha. Mtu mwema huacha urithi kwa wanawe. Hautaki kuondoke hasara hapa duniani. Hii ni agenda ya kifalme. Asingependa kuona uondoke hasara sana. Ndio maana hata Daudi wakati anaondoka kwenye utawala alitenga mali ambazo mwanae aliyekuja kukaa kwenye kiti cha ufalme azitumie kwa ajili ya kujenga nyumba ya Bwana. Lazima uache urithi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Mithali sura ya 19 mstari wa 14. Mithali 19 mstari wa 14. Nyumba na mali ni urithi upatao mtu kwa baba yake. Nyumba na mali ni urithi ambao mtu anaupata kwa baba yake. Mungu hana nyumba. Baba yako anatakiwa akuachie nyumba, ni urithi ambao mtu anaupata kwa baba yake. Kwa hiyo ni muhimu, fanya vyote uwezavyo kujenga nyumba. Ni kingdom issue, jenga nyumba. Uwe na kuachia watoto, sio moja. Jenga nyumba za kutosha. Unapoondoka watu wako unawaachia urithi nini? Kuna wengine wanapoondoka wanaachia urithi wa madeni. Tulimuona mtu kwenye Biblia kaacha madeni, alafu mdeni akaja. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sitawaachia madeni watoto wangu kwa damu ya Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sitawaachia madeni watoto wangu, nitawaachia nyumba. Maana nyumba na mali mtu hupewa na baba yake. Katika jina la Yesu nitakuwa na nyumba, nitakuwa na mali za kuachia watoto wangu kama urithi kwa damu ya Yesu. Kama vile Yesu alipoondoka akawaambia mitume, sitawaacha yatima, nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine, atakaa nanyi hata milele. Nami leo nakuomba Baba, nipe mali, nipe nyumba, ili kwamba nikiondoka niwaachie wanangu urithi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, kila roho ya ufukara iliyokaa, laana zilizokaa, ninakataa kurithi laana kwa damu ya Yesu. Nakataa kurithi matatizo kwa damu ya Yesu. Sema kuanzia leo, ikiwa baba yangu au mama yangu au baba yangu au bibi yangu aliondoka duniani akaniachia tunguli, akaniachia ugonjwa, nikarithi ugonjwa, sema nakataa kwa damu ya Yesu. Mimi sio wa kurithi magonjwa, sio wa kurithi matatizo, sio wa kurithi laana. Mimi ni wa kurithi baraka, ni wa kurithi mali na nyumba kwa damu ya Yesu. Maana imeandikwa, Stefano alipokufa aliziona mbingu zimefunguka, na mimi leo nizione mbingu zikifunguka kwa ajili ya wokovu wa watoto wangu, wa ndugu zangu niliowaacha kwa damu ya Yesu. Sema leo ninakataa kila urithi wa matatizo, urithi wa magonjwa. Sasa Kuna mtu anaweza kurithi magonjwa. Biblia inasema hivi kwenye kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18, anasema mmekombolewa si kwa vitu viharibikavyo, fedha au dhahabu, bali kwa damu yake ya thamani, mpate kutoka katika mienendo isiyofaa mlioirithi kutoka kwa baba zenu, mlioipokea. Ina maana kuna mienendo, kuna vitu vinaweza kuletwa kwako. Kataa hiyo kwa jina la Yesu. Iko damu ya Yesu inaweza kufuta hiyo pipe, ikafunga na yale yote yasije, kwa sababu maandiko yasema uovu wa baba hatauchukua mwana na uovu wa mwana hatauchukua baba. Mwenye haki, haki itakuwa juu yake, na mwenye uovu, uovu utakuwa juu yake. Nami natangaza kwa jina la Yesu, babu aliyekufa na ni mwovu, uovu uende kwake. Babu aliyekufa na amefanya mambo yasiyofaa, amelaaniwa, ile laana irudi kwake, haitaenda kwa vizazi vyetu wala ukoo, kwa jina la Yesu. Haya ndiyo maombi ya kuomba sasa. Achana na maombi ya kuvunja vunja. Omba maombi ambayo maana yake unalazimisha wa huku wawe wa huku, wa huku waende huku. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninatangaza kuanzia sasa katika ulimwengu wa roho, mtu yeyote katika familia au katika ukoo, awe babu, awe shangazi, awe bibi, awe baba mkubwa, alitenda yasiyofaa, alitenda maovu, na laana ikawa juu yake na ikaelekezwa iende kwenye uzao wake. Sema kwa jina la Yesu, ikiwa mimi nimetoka kwenye viuno vyake, kwenye damu yao, kwenye DNA yao, ninajitenga kwa jina la Yesu, sipokei hiyo laana kwa damu ya Yesu. Maana imeandikwa, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa, na mtu amepewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Uovu wa baba hatauchukua mwana, na uovu wa mwana hatauchukua baba. Mwenye haki, haki itakuwa juu yake, na mwenye uovu, uovu utakuwa juu yake. Uovu mfuate kaburini kwa damu ya Yesu. Dhambi mfuate kaburini kwa damu ya Yesu. Laana imfuate, shida imfuate, madeni yamfuate. Kwangu ije baraka, kwangu uje ushindi, kwangu ije neema, kwangu uje upenyo kwa damu ya mwanakondoo. Hebu rudisha hivyo vitu virudi kwao. Ugonjwa wa safura urudi kwao, ugonjwa wa kisukari urudi kwao, ugonjwa wa presha urudi kwao, ugonjwa wa pumu urudi kwao. Nakataa ugonjwa wa kurithi, nakataa matatizo ya kurithi kwa damu ya mwanakondoo. Ninakataa matatizo ya kurithi, magonjwa ya kurithi, laana za kurithi, nakataa kuanzia sasa. Imeandikwa, baba zetu walitenda dhambi nao hawapo, na sisi tumeyachukua maovu yao. Nakataa kuchukua maovu yao kwa damu ya Yesu. Natumia damu ya mwanakondoo, ninakataa, nakataa kuchukua uovu wao. Hebu kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa dakika chache, kataa kwa jina la Yesu, kataa umaskini wao. Oh, wamesema ukoo huu hawatatajirika, nakataa kwa jina la Yesu. Wamesema familia hii hawatajenga nyumba, leo nakataa kwa jina la Yesu, nakataa. Lazima nijenge nyumba, lazima nifanikiwe, lazima niwe na mali kwa damu ya mwanakondoo. Ile laana iliyoachiliwa kwenye ukoo wetu, kwenye familia yetu, yale walioyafanya katika jina la Yesu, imeandikwa. Oh, Isaka akamwomba Mungu kwa ajili ya mkewe Rebeka kwa damu ya mwanakondoo. Nami leo naomba kwa ajili ya ile dhambi iliyoachwa na baba yangu na babu yangu na shangazi yangu na bibi yangu, bibi mzaa mama, babu mzaa mama, kwa damu ya Yesu leo naamuru rudi ulikotoka, rudi ulikotoka. Hakuna nafasi kwangu, hakuna nafasi kwa damu ya kondoo. Failure ya shangazi haina nafasi kwangu, kushindwa kwa shangazi yangu hakutakuwa nafasi kwangu. Babangu mkubwa aliyeshindwa, oh, kwangu hawatashinda, watakuwa washindi katika jina la Yesu. Utasa walionao, laana za kukosa fedha, kukosa kazi, kukosa nyumba, laana ya uzinzi, laana ya magonjwa katika jina la Yesu, laana ya ulevi kwa damu ya Yesu, laana ya uchawi ibaki kwao, ibaki kwao, ibaki kwao, ibaki kwao. Imeandikwa, uovu wa baba hatauchukua mwana, na uovu wa mwana hatauchukua baba. Mwenye haki, haki itakuwa juu yake, mwenye uovu, uovu utakuwa juu yake. Nakataa kwa jina la Yesu, nakataa uovu wao, nakataa dhambi yao, nakataa madeni yao, nakataa magonjwa yao, magonjwa ya damu, magonjwa ya figo, magonjwa ya shida, Sante Bwana kwa neema yako. Sante Bwana kwa huruma zako. Sante Bwana kwa ukuu wako. Kwa jina la Yesu Kristo, hebu sema amen. Pigie Yesu makofi. Kuna jambo limetendeka kwa jina la Yesu. Hatuwezi kurithi mambo ya hovyo hovyo. Sema nimekataa kwa jina la Yesu. Wenzako wanalisi magari, wanalisi mkoba wa uganga. Sio kitu hakipo. Kuna watu kabisa wanateswa kwenye maisha yao, anafuatiliwa na mkoba wa uganga. Kwani kwa sababu tu kwao kuna uganga na yeye anatafuta. Kuolewi, kumbe atakuwa kwa mganga. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa hiyo kwa jina la Yesu. Kesho tutashughulika na hilo jambo kwa ukaribu zaidi. Nataka nikufundishe kitu ambacho kitakupeleka ukitoka pale, unatoka ukiwa umejaa. Maana yake nini? Wewe wakutafuta kwenye ramani yao hawakuoni, hautaonekana. Nataka nikupoteze. Yaani kesho ni siku ya kupotezwa. Yaani nataka nikupoteze kwenye ramani ya ukoo wenu, na nikupoteze kwenye mizimu ya kwenu, hawatakupata. Wapige tunguli wawezavyo, not reachable. Haleluya. Na kuna namna ya kufanya ili upotee kwenye mikono yao. Kuna watu ni wataalamu, uganga na uchawi wao umeadvance, anakuona kwenye kiganja namna hii. Akitaka tu ajue uko wapi, anakucheki. Anamwona Mosi yuko mahala fulani, anapiga cherehani sahihi, kuna hela imeingia, kuna hela imeingia. Naona kabisa kuna mzigo wa fedha umeingia. Sasa sikilizeni, kwa sababu kuna hela imeingia, hela ile inaingia ile. Sasa cha kufanya, leteni shida fulani ambayo ile hela badala ipeleke akamtolee Mungu wake, badala itoshe kwenye matumizi yake, akashughulikie jambo. Unashangaa tu pesa unaipata, jambo linatokea. Alafu nasema namshukuru Mungu kwa kweli, yani Mungu anawajua watu wake. Laiti kama jambo hili lingetokea sina hela ningeaibika. Kataa!
Kataa kwa jina la Yesu.
Unagaibika. Wewe ni mahesabu kabisa yamepigwa. Yaani kuna mtu amechora hesabu zake amekucheka kabisa, kuna mzigo unaingia. Na ndio maana kuna watu ukipata hela tu mara unapata simu za vijijini. Mara si shangazi alikuwa anapanda kwenye mpapai akadondoka amevunjika mkono. Kwa hiyo mchango wa wanafamilia. Kuna mambo yanatokea, sio yanatokea tu hivi, ni ramani kabisa. Ghafla tu unashangaa, una mipango yako umeiweka, unapigiwa tu simu, tumiwa tu message moja, ndugu yako anataka kujiua, ana madeni si yake. Sasa mchangieni, mimi sina. Maana yake ndio unaona kuna kahela fulani kanaingia sasa, kwa sababu tukileta hii issue anataka kujinyonga. Hakuna mtu ambaye angependa ndugu yake ajinyonge, si ndio? Utatafuta yani kwa hali na mali. Afu pia usipofanya tayari wazazi wanakuwa wamekomandi kweli. Kwa hiyo inabidi sasa ufanye, kwa sababu usipofanya utaonekana una roho mbaya, na usingependa kuonekana una roho mbaya. Shetani ana trick, anachora racket. Sikiliza, kila aliyetenda alichokitenda kama hakina benefit yoyote kwa wengine, abebe mwenyewe. Hiyo lazima uombe kabisa, yani utulie kabisa kwamba mimi nafuta, yani napotea. Kuna maombi ya kujipoteza, lazima uombe maombi ya kuna sadaka ya kujifanya ya kumaliza. Yako maombi ya kujipoteza, unajipoteza kabisa, unapotea totally kabisa. Ushakuomba maombi ya namna hiyo? Ndio maana kuona kuna maombi ya kujipoteza. Nataka tuyaombe kesho. Maombi ya kujipoteza, yaani unapotea kabisa, unapotea kwenye misiba na vitu vya ovyo ovyo huonekani. Alafu nionekane tu kwenye mambo ya msingi na mambo ya muhimu, ila kwenye vitu vingine vyote, yaani vitu vya kipumbavu ndio unapigiwa vizuri, hawakupigii. Usishangae tu. Yaani kwenye jambo zuri la kupongezana hilo huitwi wala ukumbukwi. Ngoja itokee jambo lolote la hovyo hovyo, mpigieni simu fulani wa Arusha, mpigieni simu fulani wa Dar es Salaam, na wanakupigia. Unajiuliza, umenikumbuka katika hili? Lakini unajua kabisa kuna mazuri tu mengi hawajawahi kukushirikisha, hawajawahi kukupigia, hawajawahi kukusii kama hivyo, ili mabaya tu. Wanasema hivi na mfano. Yaani wewe ni wa mabaya tu. Sema nakataa hiyo kwa jina la Yesu.
Lazima nipotee kwenye uwanda huo. Sema lazima nipotee kwenye uwanda huo. Lazima nipotee kwenye uso huo. Lazima nipotee kwa jina la Yesu. Sema napotea. Jambo la mwisho niishie hapo. Urahisi wa wewe kutimiza makusudi yote ya Mungu. Urahisi. Mungu anakufanikisha. Mungu anakufanikisha ili upate urahisi wa kutimiza makusudi yote ya Mungu. Mungu anapokufanikisha ni ili upate urahisi wa wewe kutimiza makusudi yote ya Mungu kwenye maisha yako. Makusudi yote ya Mungu kwenye maisha yako. Kwa mfano, kusudi la Mungu kwenye maisha yako, kuna ununuzi wa kiwanja, ni kusudi la Mungu, ila hilo hawezi kulifanya kwa sababu huna fedha, hujafanikiwa, kwa hiyo linapita. Na watu wengi huwa kwenye mambo kama hayo ndani yake wala hasikii shida, ila likija la msiba, hela ipo. Lazima ujiulize, mbona kwenye vitu vya ajabu ajabu mambo hela inapatikana, kwenye mambo ya msingi ya kuweka agano na Mungu wangu fedha imekata. Tafuta na wewe haipatikani, tafuta na wewe haipatikani, tafuta na wewe haipatikani. Likipita tu, likija la ovyo ovyo, fedha ipo. Maana kuna agenda ya kuzimu. Kwa hiyo jambo la saba, urahisi wa wewe kutimiza makusudi yote ya Mungu. Maana kama Mungu anakufanikisha ni ili upate urahisi wa wewe kutimiza makusudi yote ya Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho Mungu ambacho wanalenga. Kwa hiyo mtu anayepaswa kufanikiwa kwa sababu ya hayo mambo saba tuliyosema. Yaani mtu anayepaswa kufanikiwa kwa sababu ya hayo mambo saba tuliyosema. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuishie hapo kwa leo. Kesho tutakuwa na ibada njema sana. Tutakuwa na ibada nzuri sana. Kumbuka madhabahu imenolewa wiki nzima. Kumbuka madhabahu imenolewa. Ulipokuja hapo ulikuwa unatia joto. Kwa hiyo kesho kuna kazi, kuna jambo la kufanya. Ndio maana lazima kwanza tupotee
Amen.
kwenye kiganja cha babu, kiganja cha bibi, kwenye chungu. Kuna watu vitovu viko kwenye chungu. Kuna watu nywele ziko mahala zimetunzwa, nywele za utotoni, kitovu cha utotoni. Kuna mtu nguo yako ya ndani imetunzwa mahali kwenye begi la mtu. Nataka tupotee, tutapotea kesho, tutapotea. Wanatutafuta hawatatuona. Kwa nini tumepotea?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna tukio linatokea duniani, tukio la kupotea duniani. Yaani unyakuo, kuna watu watapotea.
Amen.
Alafu kuna watu, hivi jamani fulani yuko wapi? Anasema hata na wao unauliza hivyo hata huku kwetu. Maana yake wamepotea, nguo zimebaki tu, afu wenyewe hawapo.
Amen.
Sisi hatuachi chochote.
Amen.
Hatuachi chochote. Tunapotea kwao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema amen. Sema kwa jina la Yesu. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya wiki hii ambayo umenipa neema ya kuwa mbele zako kwa kuomba na kujifunza. Asante Roho Mtakatifu. Naomba yale yote niliyoomba na kufunga kwangu na sadaka zangu na vile kujifunza kwangu ndani ya siku 7 hizi, Bwana, neema yako idhihirike sasa kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu. Hebu mshukuru Mungu. Fungua kinywa chako, mshukuru tu Mungu kwa ajili ya siku hii, wiki hii yote ambayo tumekuwa hapa. Baba Mungu, katika jina la Yesu nakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya neema hii ambayo umetupa. Wiki nzima tumekuwa hapa, tumeacha kazi zetu, tumeacha biashara zetu, tumeacha ndugu zetu, watoto wetu, wapendwa wetu, tumeamua kuja hapa. Tumekuwa watu wa kuzunguka na daladala kile inapoitwa leo kuja hapa. Bwana, tazama wema huo, tazama uaminifu wako e Bwana, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu, maana haikuwa rahisi lakini umetusaidia. Tunakushukuru Mungu, maana haikuwa vyepesi lakini umetusaidia. Tazama Bwana, Haikuwa rahisi kuacha kazi, kuacha kula, kuacha chochote na kuja hapa, lakini kwa ajili yako umenisaidia Bwana. Asante, asante Bwana, maana jua kuna jambo umefanya, kuna alama umeweka, kuna tendo umefanya katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu aliye hai. Rokopo ya tata ira mahando robo shata, kwa damu ya mwanakondoo. Asante Bwana kwa rehema, asante Bwana kwa huruma, asante Bwana kwa uzima, asante Bwana kwa afya, asante Bwana kwa maongezeko, asante Bwana kwa maarifa, asante Bwana kwa nguvu ambazo umeziachilia katikati yetu. Asante kwa maarifa haya, asante kwa ujuzi huu, asante Roho Mtakatifu kwa neema yako umetusaidia kwa damu ya mwanakondoo. Asante Roho wa Bwana, asante Roho wa Bwana, asante Roho wa Bwana, umetusaidia hata hapa ni kwa neema yako. Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Hata sasa umetusaidia, hata sasa umetuwezesha, maana haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, lakini kwa mkono wako tumefika hapa tulipofika. Bwana, tupe hatua nyingine kwa ajili ya wiki hiyo inayoanza, kwa damu ya mwanakondoo. Kesho tuone udhihirisho wa nguvu zako na maarifa ambayo umeachilia Bwana, tukaone mambo yakitokea, vitu vilivyolala vikiamka kwa damu ya mwanakondoo. Asante Bwana kwa ukuu wako, damu yako ya thamani imetuosha, imetusafisha, umetupa neema machoni pa watu wote, umetupa neema pa adui zetu. Umesema njia za mtu zikimpendeza Bwana huwapatanisha na maadui zao. Asante Bwana, umenipatanisha na uchumi, lango la uchumi, umenipatanisha na lango la fedha, umenipatanisha na wafanyakazi wenzangu, umenipatanisha na bosi wangu, umenipatanisha na mtu ambaye ana kazi, mimi sina kazi, umenipatanisha na mtu ambaye atanipa kazi, umenipatanisha na mtu wa kunipa mtaji, umenipatanisha na mtu wa kunipa njia na michongo ya fedha hapa mjini. Asante Bwana, umenipatanisha kwa damu ya mwanakondoo. Kibali chako umeweka juu yangu, kama vile ambavyo Sulemani ulimpatanisha na wafalme kadha wa kadha na wakampa mali ili ajenge nyumba ya Bwana. Umenipatanisha Bwana, asante Bwana kunipatanisha, asante Bwana kunipatanisha kwa damu ya mwanakondoo. Irakapayata irobosheteria Baba. Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu, umenipatanisha, umenipatanisha na watu wa juu, umenipatanisha na watu waliofanikiwa, umenipatanisha. Maana imeandikwa tembea na wenye hekima ili uwe na hekima, ili umenipatanisha na wenye akili na wenye hekima katika jina la Yesu. Umenipatanisha na watu waliokuja kwa ajili yangu ili waniinue, waniinulie ufalme. Irakapayatara irokoposhapa. Hakika sitabaki chini, sitakuwa yule tena, na kwenda viwango vingine, na kwenda hatua nyingine. Na kwa hili Bwana na kushukuru, kwa hili Bwana kutukuza, kwa hili Bwana na kuadhimisha kwa nguvu na uwezo na rehema zako, kwa jina la Yesu Kristo. Sante Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Sante Bwana kwa neema yako. Tunaiweka wakfu ibada ya kesho Jumapili. Bwana onekana, Bwana tembea, fanya yale ambayo umeyakusudia kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema